Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tuzichakate na zungumze taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano kwa ajili ya kujuza yale ambayo iliyochomoza kwenye anga zima la kimichezo. Singano Ernest, Kwema?
Niambie Abubakar. Kwema, mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Da, nipo poa kabisa ndugu yangu.
Jana Young Africans walikuwa na mkutano wao mkuu na wamezungumza vitu mbalimbali.
Of course.
Lakini moja kati ya jambo ambalo walilozungumza ni kwamba Young Africans ina thamani ya shilingi bilioni 100. Unakubaliana na hii kauli? Kwa sababu mijadala imekuwa mingi, wengine wakiafiki, wengine wakisema hii thamani haijafika huku. Kwa kweli unaona Young Africans thamani ambayo waliyosema jana wanayo kwa sasa hivi iko ya bilioni 1?
Vitu walivyoviongea Young Africans jana vilikuwa ni vitu vingi sana. Lakini kwa nini umependa tuanzie hapa?
Hapo hapo.
Yes, ni mjadala mkubwa sana kwamba Young Africans ina thamani ya bilioni 100. Well, kila mtu amekuwa akijiuliza maswali mengi sana. Ila kwangu mimi Young Africans haina thamani ya bilioni 100.
Haina thamani ya bilioni 100 wakati wao wenyewe wamezungumza, kwa sababu wao ndio final ya kuzungumza.
Yes.
Wamezungumza pale, wamesema kwamba sisi thamani yetu ni hapa.
Well, naheshimu sana mawazo ya watu wengi sana, lakini pia naheshimu klabu kubwa kama Young Africans. So hawajakaa tu na kuamka na wakaja kutangazia watu kwamba Young Africans ina thamani ya bilioni 100. Ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu sana kuandaa na kuangalia bajeti kubwa ya kuendesha klabu hiyo. Well, wamekaa wameandaa chini, lakini kwa taswira ya nje tu abu, sisi tupo nje lakini hatujui taswira ya ndani ipoje, kwa sababu wao ndo viongozi wanaijua thamani ya klabu yao, muda wote wanayo klabu yao. Kwa hiyo tunaheshimu mawazo yao na tunaheshimu maoni yao na tunaheshimu kile ambacho wamekiongea jana, lakini kwa taswira ya sisi ambao tupo nje tunaoitazama Young Africans, ni kweli nasubutu kusema Young Africans haina thamani ya bilioni 100. Well, tunahitaji ya kiasi cha bilioni 100 abu, ni kiasi kikubwa sana ambacho tunakizungumzia. Thamani ya bilioni 100 kama hiyo tunazungumzia, ni timu chache tu ambazo barani Afrika wanaweza wakasubutu na kuongea kwamba klabu zao zina thamani ya bilioni 100. Tunawataja kama watu kama akina Al Ahly. Well, leo hii hata abu ukiniambia Al Ahly wana thamani ya kiasi hiko, ninaweza nikakubalia, lakini ninaweza nikawataja Mamelodi Sundowns, ninaweza nikawataja Esperance de Tunis, ni miongoni mwa timu ambazo huenda zikawa ina hizo thamani katika kumiliki timu zao. Lakini ukija kwa Afrika Mashariki na Kati, tena tunaizungumzia Young Africans, inataja thamani ya kiasi kikubwa kama hicho. Ni wazi kwamba Young Africans kwa hapo kwa sisi ambao tupo nje tunaweza tukasema kwamba walitumia kauli hiyo kama kuwafurahisha wanachama wao pamoja na mashabiki wao, lakini to be honest abu, Young Africans bado haijafikia huko. Nimetazama mambo mengi sana ambayo jana alizungumziwa pale, haswa ni bajeti ambayo wameizungumzia Young Africans. Hersi aliibuka na kuzungumza kwamba mshahara tu wa wachezaji ilikuwa ni takriban bilioni 7 na pointi kadhaa. Kwa hiyo ni wazi yes, Young Africans wamevuka hiyo stage, wanatumia pesa nyingi sana kuongoza klabu yao, lakini kwa hapa abu, tusiudanganye umma na tusipende tu kuongea ili kuwafurahisha watu, tuwe wa kweli. Yanga bado haijafikia thamani hiyo, na wakataja wakatamka kwamba ni mara 5 zaidi ya upande wa pili. Well, waliwataja Simba ambao mara kadhaa waliibuka na kusema kwamba wao ni bilioni 20. Kwa hiyo yani naweza nikasema ni mara 10 ya Simba wanaoibuka na kusema ukweli kiasi ambacho wanakitumia. Well, Mo ameibuka juzi hapa na kuzungumza mambo mengi sana. Wao wametaja well ni bilioni 20. Kwa hiyo ni mara 10 ya Simba, naweza nikawaelewa kwa kusema ukweli kwenye klabu yao kuliko kwa Young Africans huenda ninaweza nikatumia kwamba kutudanganya kwa kusema kwamba wanatumia thamani ya bilioni 100. Kwa hiyo ni mara 10 ya Simba wanaosema ukweli ili kuwaweka mashabiki wao hadharani na wanachama wao kujua kwamba timu yao ina thamani ya kiasi fulani. Kwa hiyo kwangu mimi natumai kwa wao kama viongozi wa Young Africans, lakini pia management wanaweza wakaona kwamba ipo sahihi, lakini kwa taswira ya sisi ya nje abu, bado kusema ukweli bado Young Africans haijafikia huko kwa kweli.
Sawa. Tukitoka hapo kwenye hilo swala la thamani ya club, twende kwengine ambapo engineer alizungumzia juu ya kuwabakisha wachezaji wao mahiri ambao wanajua kwamba hawa tukiwauza tunaweza Tukalegalega sehemu fulani hivi.
Of course.
Na alizungumzia kuhusiana na Clement Mzize ambapo akasema kwamba ndiye mchezaji anayelipwa hela nyingi kwa sasa hivi kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans. Clement Mzize, na akasema kwamba ofa nyingi zilikuja mpaka ofa nyingine ilikuja ya dola milioni 2 za Kimarekani. Ukikalculate kwa hapa Tanzania ni kama bilioni 5 hivi.
Of course.
Na alisema hivyo engineer, dola ofa hiyo ilikuja lakini wao wakaziacha nje. Wakabaki na Clement Mzize ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Na akasema kwamba wao sio academy, kwa sababu academy kazi yake ni kukuza na kuviuza vipaji. Wao ni timu ambayo inataka mafanikio na timu ambayo ina malengo, inahitaji kuwabakisha wachezaji wake ambao unaona hawa tunaweza tukawabakisha na tukafanya vizuri. Tukianzia hapa hapa kwamba wao sio academy. Tumeshuhudia pia wachezaji kadhaa hivi walikuwa wanafanya vizuri lakini wamewauza Young Africans. Unamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele ameenda Pyramid ambaye mpaka sasa hivi anauasha. Stephane Aziz Ki ambaye ameenda Wydad Casablanca pia. Mwishoni tu mwa msimu ulioisha huu ametoka Young Africans ameenda Wydad Casablanca.
Sahihi.
Japokuwa naye hajafiti sana kwenye kikosi hiko cha Wydad Casablanca kwa sababu tunaona mara kadhaa huwa anaanzia bench na vitu kama hizo. Kwa hii kauli ambayo amezungumza engineer kwa upande wa kikosi hiki cha Young Africans, ina maana kwamba wao sio academy, lakini tuliwashuhudia wakiwauza wachezaji wao ambao wanafanya vizuri kwa muda huo, wanang'aa, lakini wakawauza. Ama ni kwa Mzize imekuwa ni rahisi kutokana na kwamba yeye Mzize ni mchezaji ambao amemkuza, wanaweza kusema hivyo, katoka Yanga B and then wakampandisha mpaka Yanga ya wakubwa.
Katika kitu ambacho na mimi nimeshangaa ni miongoni mwa hiki ambacho umekizungumza na ile kauli ya Engineer Hersi jana ambayo ameizungumza. Well, jana nimemsikiliza vizuri sana Hersi akizungumza na kwenye hili sakata la Mzize. Amezungumza kwamba ofa ya Mzize ni kweli ilifika, na Engineer Hersi akamuita Mzize akamwambia bwana, kuna ofa imekuja hapa, kwa hiyo tunafanyaje? Hizo ni kauli za Engineer Hersi ambazo jana alikuwa anazizungumza. Engineer Hersi, Mzize akamwambia Engineer Hersi ya kwamba well, mimi nakusikiliza wewe tu maamuzi ambayo utachukua, na nukuu kauli ya Engineer Hersi, so sisi ambao tunazungumza, ila na nukuu kauli yake. Engineer Hersi alichomjibu Mzize ni kwamba we piga, kumbuka mashindano ya CHAN yalikuwa yanaendelea bu. Kwa hiyo Engineer Hersi alichomjibu Mzize ni kwamba we endelea na mashindano ya CHAN, yakimalizika hayo njoo mezani tuzungumze. Hiyo ndo kauli ambayo alizungumza Engineer Hersi hapo. Well, na baada ya hapo ni kweli Mzize akaendelea kufanya vizuri sana kwenye yale mashindano ya CHAN, na akazungumza kabisa thamani yake ilikuwa inahitajika kupanda baada ya kufunga. Alikuwa amefanya vizuri sana kwenye hizi mechi mbili za mwisho Abu, kama unakumbuka. Kwa hiyo ni kweli jana nimemsikiliza Hersi akizungumza na akasema kweli ilifika ofa ya shilingi bilioni 5 na ofa hiyo kama Young Africans wakakataa, na akazungumza hayo maneno kwamba kusema sisi sio academy, kwa hiyo sisi pia tuna uhitaji wa huyu mchezaji. Kwa hiyo hata Mzize naye pia alibariki na kusema kwamba mimi, kwa hiyo Mzize yeye alichokuwa anakisubiria ni go ahead kutoka kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Kwa hiyo kwenye hili sakata Abu, naweza nikasema ya kwamba Yanga hawana makosa. Nikinukuu Hersi ni kwamba Yanga wao hawajambania Mzize, ila kwamba hata Mzize naye pia hakufosi kuondoka, lakini shida kubwa ipo kwenye hiki kiasi. Abu, tunajua ili klabu ijiendeshe inatakiwa iuze wachezaji. Kuuza wachezaji hapo ni kuangalia na kiasi ambacho wanafanyaje wanapata. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho tunazungumzia klabu ili iweze kujiendesha na kupata pesa nyingi ni kuuza wachezaji kwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo klabu kama Young Africans kwa thamani ambayo kama kweli ilikuja kiasi cha bilioni 5 Abu.
Ndio.
Kiasi cha bilioni 5 ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo siamini kama mchezaji kweli mzawa aina ya Clement Mzize kwa kiasi kikubwa kama hicho Young Africans ije ifanyaje ikatae. Na hapo hapo Hersi alisema ya kwamba klabu inahitaji pesa zaidi ili iweze kufanyaje, ili iweze kujiendesha. Sasa kama inakuja bilioni 5 nyie mnaikataa, alafu mwisho wa siku mnasema kwamba klabu bado pesa ambayo inapatikana kwenye klabu haitoshi kufanya nini, haitoshi kujiendesha. Kwa hiyo ni wazi hapo Yanga wanatuweka matatani. Kwa hiyo kwangu mimi zile kauli za jana pia zilinifikirisha ni kwa nini Young Africans wanazungumza. Yani baada ya zile kauli kuongelewa mimi nikakaa chini nikazitafakari zile kauli. Hivi ni kweli ipo hivi? Hivi ni kweli ipo hivi? Kwa sababu hapo hapo wamesema kwamba bado klabu inahitaji pesa kujiendesha, na wanachama, hata Hersi pale akasema, akawasisitiza wanachama tuendelee kufanya nini? Tuendelee kulipa ada ili klabu ifanye nini? Iweze kujiendesha.
Hapo unazungumza kauli kama hiyo, inakuja zari ama inakuja bahati, klabu inataka inamhitaji mchezaji kwa thamani ya bilioni 5, alafu mwisho wa siku Abu unakataa. Kwa hiyo kwangu mimi bado Young Africans jana ni kauli ambazo zilinifikirisha. Yaani nikitazama ule mkutano alivyo ulikuwa unaendelea na kauli ambazo walikuwa wanazitoa kwa Clement Mzize bado zinakuwa zinanifikirisha. Na hapo umeongea kwamba Young Africans hapo hapo alimwachia mtu kama Fiston Kalala Mayele, na Young Africans walipata hela nyingi sana na walipata pesa nyingi sana Abu, kumbuka kwa Fiston Mayele. Lakini pia kwa Stephen Aziz Ki ambaye mwanzo pia umemzungumzia kwenda Wydad Casablanca, kumbuka ni pesa nyingi sana ambazo Young Africans walijivunia kwa wachezaji. Kwa hiyo why kwa Clement Mzize? Iwe kwake tu, lakini kwa hao wengine vipi mmewachia? Na hapo hapo umetumia kauli kama ya academy. Well, Young Africans ndio imempandisha thamani Fiston Kalala Mayele. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Fiston Kalala Mayele Abu. Kwa hiyo Young Africans, Mayele amefanya vizuri akiwa na Young Africans.
Yanga.
Hata Stephen Aziz Ki amefanya vizuri pia akiwa na Young Africans. Kwa nini hao umewaachia lakini sio kwa Clement Mzize? Kwa hiyo kwangu mimi kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia kwenye hili sakata la Clement Mzize Abu.
Mimi naweza kusema mimi nimeelewa kauli ya engineer. Kwa sababu gani? Kama utanibishia uje na fact. Mimi nimeelewa kauli ya engineer kwenye kitu kimoja hivi. Alivyosema kwamba Clement Mzize ni mchezaji ambaye analipwa hela nyingi Young Africans, lakini pia wao sio academy ya kuuza wachezaji. Wao ni klabu ambayo ina mafanikio inahitaji kupata mafanikio kupitia kwa hawa wachezaji ambao wako nao. Lakini ukiangalia Clement Mzize kwa sasa hivi kwa wachezaji wetu wa ndani ni mchezaji ambaye ana gharama, lakini mbali na hivyo hata pia anafanya vizuri pia kwenye eneo lake ambalo analocheza, kwa sababu tunazungumzia ni striker tegemezi, tunaona shuhudia hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania tunamtegemea Clement Mzize.
Of course. Abu, mimi kwa hapo sija kubishia. Elsa amezungumza jana, amesema kwamba
Kwa hiyo yeye ngoja, kwa hiyo kusema kwamba kumbakisha Mzize, yani wao wanataka mafanikio zaidi kupitia kwa Mzize.
kiasi kilichokuja Abu ni kikubwa sana, bilioni 5.
Inaonekana Yanga hawajavuna mafanikio ambayo waliopata kwa Mzize. Pengine kwa Mayele walivuna mafanikio ambayo walikuwa wanataka, lakini kwa Mzize ni kama vile hawajavuna yale mafanikio, na ndio maana wameendelea kubaki naye.
Kwa engo hiyo naweza nikakuelewa kwamba bado wana mchango naye na bado wanamhitaji sana. Kumbuka Young Africans wanashiriki mashindano ya klabu bingwa lakini pia mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kwa engo hiyo naweza nikasema kweli kwamba Yanga bado wanamhitaji ili aendelee kuwapa mafanikio zaidi, lakini kiasi kilichokuja Abu, kumbuka ikija bahati kama hiyo hakuna klabu ambayo itakuja tu from nowhere kama ni kweli ilikuja ofa ya bilioni 5 alafu ukaja ukaikataa.
Ndio.
Well, sidhani kama hata hao Young Africans wenyewe ukienda ukiwauliza Abu, ukiachana na Mzize, kama ni kweli ofa ilikuja bilioni 5, ni mchezaji gani mwingine ambaye alifanya vizuri kwenye klabu yenu ikaletwa ofa ya bilioni 5 ili kuja kuipata saini ya huyo mchezaji? Kwa hiyo hata Abu Mayele ameenda Pyramid School lakini sio kwa kiasi hiko, ameenda Stephen Aziz Ki Wydad lakini sio kwa kiasi hiko. Kwa hiyo ni wazi Mzize alikuwa na thamani kubwa kuliko wachezaji ambao tuliwazungumza. Kwa hiyo ni kweli Elsa alizungumza jana kwamba wamemboreshea mkataba lakini pia wamemuongezea maslahi. Kwa hiyo kwenye haya maslahi ukiangalia Abu amezungumza kwamba ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi sana kwenye kile kikosi cha Young Africans. Abu, wapo wachezaji wengi sana wa Young Africans msimu huu ambao wamesajiliwa na wengine ni wengine ambao si wachezaji wa hapa ndani Tanzania, ni wachezaji wa nje. Kwa hiyo tunaaminiana na Hersi kwamba Mzize ndio ana thamani, Mzize hivi sasa katika kikosi cha Young Africans ndio ana thamani kuliko wachezaji wote wa nje. Naweza nikakuuliza hili swali wewe na ukanijibu?
Ngoja hapo hapo. Mimi naamini kitu kimoja kutoka kwa Yanga. Pengine wanataraji kumkuza zaidi Mzize, alimradi kipindi ambapo watakuja kumuuza wamuuze zaidi ya hii hela ambayo imekuja. Hii ni biashara.
Of course, na ndicho alichokizungumza Hersi kwamba wana mwaka naye mmoja kumtumia hadi 2026. Sasa kwenye hapo hapo kwa mchezaji Abu, ujue wachezaji nao pia ni binadamu. Kwa hiyo msimu huu anaweza akakupa kitu bora, lakini msimu unaokuja anaweza performance ikafanya nini? Performance ikashuka. Kwa hiyo performance ikishuka hapo, tarajia ofa ambayo itakuja itakuwa ni tofauti na ile ambayo imekuja mwanzo. Kwa hiyo hapo tunazungumzia buku na kubeti kama hiyo kauli ya Young Africans ambayo amezungumza. Msimu uliopita Mzize amefanya vizuri sana. Kwa hiyo hatuwezi kujua msimu huu utakuwa ni msimu wa aina gani kwa Clement Mzize. Kwa hiyo tunakubaliana kwa hilo kwamba kama Mzize atafanya vibaya msimu huu, thamani yake itashuka.
Ukifanya vibaya thamani haiwezi ikawa pale pale.
Of course always thamani ifanye nini?
Lazima idrop, Ishuke.
Thamani ishuke.
Ukifanya vizuri itazidi kuongezeka.
Kwa hiyo tunakubaliana vipi sasa Abu kwenye hili sakata?
Kwenye hilo sakata ni kwa mchezaji tu kuonesha kiwango kizuri, kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu akifanya vizuri thamani yake itapanda na hata pia itakuwa ni vizuri zaidi yeye mwenyewe kwenda club kubwa zaidi ambazo zimeleta ofa.
Tunakubaliana kwamba Clement Mzize ndiye mchezaji tegemezi ndani ya Young Africans kwa kile ambacho amekizungumzia Engineer Hersi jana kwamba ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi kwenye kikosi cha Yanga na ndiye mchezaji mwenye thamani kubwa sana hivi sasa ukilinganisha na kina Celestine Ecua, ukilinganisha na kina Andre Boeli na wachezaji wengine kama kina Lassine Kouma. Tunakubaliana na hilo, si ndivyo?
Maana yake hivyo. Burudani kabisa hii ilikuwa ni Cawabe Media.
Lakini bado issue ya uwanja Abu, ningependa tumalizie na hili kwa sababu hata hii issue ya uwanja pia imekuwa mara kadhaa sana viongozi wa Young Africans wanaibuka na kuzungumza kwamba mchakato unaendelea, na jana alipigiwa hata waziri wa ardhi jana, nilikuwa pale Superdome Masaki, na akasema kwamba kwenye hizi wiki mbili basi Young Africans watakamilisha. Walizungumzia hati mbalimbali ambazo zimekuwa zinazungumziwa, lakini hata Hersi amesema kwamba sitaondoka Yanga hadi nifanye nini? Hadi nijenge kiwanja. Kwa hiyo hata ili issue ya uwanja Abu, kumbuka si mara ya kwanza wala mara ya pili kuzungumziwa, imekuwa inazungumziwa mara kwa mara, lakini utekelezaji bado umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo kwangu mimi kama kweli Young Africans na kama kweli Engineer Hersi umeamua kuwajengea wana Young Africans uwanja pamoja na wanachama, kwa hiyo ni bora ukalitendea kazi mapema ili issue, kwa sababu hata ukiondoka katika klabu ya wananchi Young Africans usipotekeleza ile ambalo umelizungumza, ni wazi kabisa utawakosea Young Africans. Kwa hiyo kama kweli umeamua kufanya hivi, ni wazi utekeleze, kwa sababu hizi ahadi zimekuwa ni ahadi za kujirudia rudia, ila kwenye vitendo bado Abu tumeona bado hazijatekelezwa. Kwa hiyo Engineer Hersi hii kauli kama hato watekelezea, basi itakuja kumuondolea ule wadhifu kwamba bwana tulikuwa na kiongozi bora. Kwa hiyo akiacha hata alama ya uwanja, ni wazi kwamba Engineer Hersi anapaswa, yani Engineer Hersi alichokibakisha hivi sasa Abu ni kuwajengea Young Africans uwanja. Yani hata mimi nikiona uwanja umetengenezwa wa Young Africans chini ya uongozi wa Engineer Hersi, basi na mimi sitokaa nikamsahau Engineer Hersi. Lakini issue yangu na shaka yangu kubwa imekaa hii issue Abu imekuwa inajirudia na kutekeleza imekuwa bado. Kumbuka ni ya muda mrefu sana. Lakini kwa hiyo Hersi anapaswa kutekeleza hili. So kuongea kwa uwajibikaji tunautaka kwa hii issue ya uwanja. Hata mimi akijenga uwanja sitomsahau Hersi. Kwa hiyo anapaswa kufanya hivyo kwenye hii kauli ambayo ameitoa. Kwangu mimi nahesabu hizi wiki mbili. Yaani hizi wiki mbili ambazo jana wamezizungumza pale zikiisha Abu, nitakuwa na jambo la kuhoji, lakini kwa hivi sasa sina jambo la kuhoji.
Burudani hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Nilikuwa na Ernest Singano. Bye bye.